Naona umejipanga. Wala sitaongelea mapungufu. Tatizo la watu ukiwaambia lini afu isifanyike hiyo lini, wanaanza kukudai kama wanakudai, umeelewa? Kwa hiyo wacha vitu vitokee vikiwa tayari kwenye namna sahihi, basi tuambie haya, hiki kitu kiko mezani hapa. Kwa hiyo sio useless. Labda kunywa wine ndio inaweza ikawa useless, lakini mbona naye anaitumia? Kwa hiyo vyote navitumia.
Duka la Vunja Bei hapa Sinza madukani kwa ajili ya kuzungumza na Lady Jaydee ambaye anakaribia kufanya show yake kubwa ya miaka 20 ya akiwa kwenye Bongo Flava. Lakini pia hapa Vunja Bei ndipo eneo ambalo tiketi za tukio hilo zitakuwa zinauzwa. Kwa hiyo tiketi utazipata kwenye Vunja Bei ya hapa Sinza madukani na maduka mengine yote ya Vunja Bei. Okay, Dajide, mambo vipi?
Poa. Naona umejipanga.
Maswali mengi mazito sana. Okay, leo unaenda kufanya event ya miaka 20 ya wewe kuwa kwenye muziki, lakini kabla ya hapo uliwahi kufanya ya miaka 10, lakini pia hata ya miaka 20 ulishaanza kufanya hivi kidogo. Sasa nadhani inawezekana katika hii miaka ya nyuma uliofanya kuna mapungufu yaliwahi kujitokeza, huenda kwenye maandalizi na nini na nini. Sasa nataka uniambie, unadhani unihitajie mapungufu gani ambayo yaliwahi kujitokeza ambayo hautamani yatokee kipindi hiki pia?
Okay, kwa siku ya leo kwa sababu focus ni kucelebrate miaka 20, wala sitaongelea mapungufu. Nitaongelea tu kwamba vitu vizuri vitaenda kutendeka. Na uwezi ukawa na mwaka mmoja ukafanya kitu sawa na mtu mwenye miaka 5. Kwa hiyo kama miaka 10 kulikuwa na mapungufu, wakae wakijua kwamba miaka 20 kuna improvement.
Okay, una miaka 41 sasa hivi kama sikosei, na una miaka 20 kwenye muziki. Na kwa kawaida tunaona unafanya hizi anniversary kwa kila baada ya miaka 10. Kwa maana hiyo miaka 10 ijayo utakuwa na miaka 51 tu.
Nilifanya pia miaka 13 ya Lady Jaydee.
13. Okay, sawa. Kwa maana hiyo tutegemee nini itakayokuja itakuwa ni miaka 10 tena au?
Inaweza ikawa miaka 25 ya Lady Jaydee au inaweza ikawa miaka 30 ya Lady Jaydee. Hatuwezi kupredict future, lakini chochote kitakachojitokeza hapo katikati kitajitokeza. Maadamu ninaishi, nitaendelea kucelebrate muziki mpaka hapo Mungu atakaponichukua.
Okay, na kwa maana hiyo kucelebrate kwa maana ya unaweza kuwa unafanya muziki kwa kibiashara labda kama unavyofanya labda sasa hivi, lakini pia inawezekana ukawa unafanya muziki tu huko nje, lakini unaendelea kuenjoy, kucelebrate, kuimba tu kawaida. Wewe umefikiria kuacha kustaafu muziki? Una hilo wazo kichwani lini labda?
Unajua muziki hauwezi kuwa sio biashara hata kama hauimbi miaka 10, kwa sababu content zako zinapoendelea kutumika hela yako inatakiwa iendelee kuingia. Kwa hiyo hakuna siku utasema nimeacha kufanya muziki kama biashara. Na hakuna mwanamuziki anayestaafu kwa sababu muziki sio kazi ya kuajiriwa, ni kitu kutoka rohoni. Kwa hiyo ukiona huna nguvu, huwezi kutembea tena, huwezi kuimba, hapo ndio mwisho, lakini huwezi kusema naacha muziki. Sina ushahidi wa mtu yote ambaye alisema ameacha muziki afu akaacha hajarudi. Kwa hiyo hakuna mtu anaacha muziki.
Okay, na upo kwenye game kwa miaka 20 kama tunavyosema, lakini kwa sasa hivi muziki hauna wasanii wengi wazuri wa kike. Sawa, na wengine wanakuwepo, lakini baada ya muda wanakutana na mambo, wana ile nani yao inapotea hivyo. Wewe lakini kwa wakati huo tuna mtu ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu. Wewe kama msanii ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu, uliwahi kufikiria namna ya au umewahi kuwasaidia wasanii kwa sababu umesurvive kwa muda mrefu, unajua technique, unajua mbinu zilizokufanya mpaka ufike hapo. Umewahi kuwapa mbinu za how to survive kwenye game kwa muda mrefu kiasi hicho?
Unajua huwezi kumpa mtu mbinu ambaye hahitaji kupewa mbinu, au huwezi kujua kama anahitaji. Unajua mtu mwingine labda anaweza akawa hahitaji msaada wote wa mtu yote, labda kaamua tu kuacha. Kwa hiyo endapo kama kuna mtu anahitaji msaada kimawazo, inabidi yeye ndo aniambie. Siwezi kusema mimi naamka sasa hivi nianze kutafuta watu wa kuwapa mbinu. No.
Okay. Na kwenye mitandao ya kijamii, moja ya sifa yako labda kama ulikuwa ufahamu, ni watu wanakuzungumzia kwamba ni mtu mwenye majibu fulani hivi mazito kweli, ukimuuliza na kujibu kwa namna fulani hivi ambayo inaweza ikawa inatafsirika labda ni ujeuri. Wewe binafsi unajitafsiri vipi kwa aina ya majibu unayowapa watu mitandaoni?
Haina neno. Unajua kujitafsiri ni ngumu. Kwa hiyo watu ndio huwa wanakutafsiri. Mimi nawaachia wao wanitafsiri wanavyoona. Wakiamua kutafsiri ni mpole sawa, wakiamua kutafsiri ni mtu anayejitetea sawa, wakiamua kutafsiri ni mjeuri pia sawa. Kwa sababu unajua huwezi kumbadilisha binadamu kile ambacho anafikiria. Kwa Kwa hiyo kila mmoja tafsiri anavyotafsiri, it's okay.
Na kwenye event tunaenda kuifanya leo, I mean Ijumaa, dress code au theme ya event itakuwa ni ipi?
Rangi yetu ni emerald green, lakini mtu anaweza kumix na kitu chochote ambacho anakipenda yeye.
Swali la mwisho, watu tunakuwa na vipaji vingi. Kwa mfano wewe unaweza kuwa hivi mwanamuziki lakini unakuwa na kipaji kingine lakini ni kama useless ukitumii. Wewe JD una kipaji gani ambacho ni useless ukitumii lakini unajua ninacho hiki kipaji?
Kipaji kingine ambacho najua ninacho sio useless, nakitumia ni kupika. Kwa hiyo sio useless. Labda kunywa wine ndio inaweza ikawa useless, lakini mbona naye anaitumia? Kwa hiyo vyote navitumia.
Oh, so umewahi kufikiria kitu kama labda kuja na show kwa ajili ya mapishi na vitu kama hivyo?
Yeah, inakuja, itakuja.
Lini?
Sitosema sasa, lakini itakuja. Iko njiani, iko kwenye mpangilio. Tatizo la watu ukiwaambia lini, afu isifanyike hiyo lini, wanaanza kukudai kama wanakudai, umeelewa? Kwa hiyo wacha vitu vitokee, vikiwa tayari kwenye namna sahihi, basi tuambie haya, hiki kitu kiko mezani hapa, karibuni.
Basi poa, asante.